Ruto yeye mwenyewe ndo ameanza hii maneno. Sasa tunaomba sisi tuendelee na ile safari ya mea. Na wewe William Samoei Ruto mahali huko, hapana kasirika, wewe ndo umeanza. Na sisi tunasema tutaendelea. Naomba niambie William Samoei Ruto, watu wa Busia hawakuwa na ajenda ya kunyamba. Watu wa Busia hawakuwa na ajenda ya kunona. Watu wa Busia walikuwa wanataka maendeleo, lakini juu ulikosa ajenda ya kuambia wale watu, ukaanza kuambia ya kwamba ati iko mtu anajua kunyamba, iko mtu amenona.
Kidogo. Hebu simama.
Sasa wewe William Samoei Ruto ulituambia juzi wewe ni mtu wa elimu. Ni elimu gani ya kuhesabia yapi ya kunyamba? Sasa ukiangalia ya afya ya William Samoei Ruto, atatoa mnyambo wapi jameni? Kitu ya kwanza, William Samoei Ruto amepima chakula kwa nyumba yake. Angalia kuanzia leo hata bibi yake ataanza kukonda. Juu tayari ametuambia yeye amepima chakula, kumaanisha ule ni mtu mchoyo. Na kama yeye ni mchoyo, akiachia Recho unga anaweka kidole. Sasa William Samoei Ruto utanona lini? Wewe William Samoei Ruto kutuambia ya kwamba ati kuna mwanaume hana bibi, si ukopeshe yeye bibi yako. Tunataka leo utuambie Recho ameenda kulala na ule Eugene Wamalwa. Akienda kulala na yeye utatuambia kama anasimama ama asimami. Sasa wewe Mr. William Samoei Ruto, tukiangalia kati ya opposition leaders na wewe, hiyo ni ishara ya kwamba William Samoei Ruto umekosa ajenda ya kuambia Wakenya. Ajenda imebaki peke yake, watu wamenona, ati wewe unaendanga gym. Hakuna gym inakatanga nywele kwa kichwa. Na ukiangalia William Samoei Ruto, ile mali yako amekasirika sana. William Samoei Ruto, naomba nimwambie akuje kesho, atume DCI wanikujie kesho, tuende tupimwe pale Nairobi Hospitals, ndio? Tukipimwa itapatikana Ruto ako na ukimwi, na tayari itapatikana amefika ile stage yake ya mwisho. Ukiangalia mtu wa ukimwi akifika ile stage ya mwisho anakuanga na kisirani, hata anaweza kuuma na meno. Sasa naambia Recho, hapana karibia William Samoei Ruto usiku, juu tayari yeye ako na stress, anajua kufika 2027 itakuwa ni ngumu. Na sisi wa Kenya tunasema hivi, William Samoei Ruto harakisha kusonga. Sisi wenyewe tushaamua, na hata usiposonga tutahakikisha 2027 utasonga cha ukweli. Hapana niambia huyu jamaa anaita Kasongo huyu.
Bure kabisa,
Anaambia wa jamaa ati iko mtu ameiba shamba ya Yatta na huna hata evidence. Wewe ndo mwizi mkuu. Ukiangalia shamba ya Lang'ata Primary, wewe ulienda ukapiga watoto wa watu risasi, ukapiga watoto tear gas, ukanyagua ile shamba, alafu unakuja kutuambia mambo na unyakuzi wa mashamba. Enda fikiria sana. Wewe ndo mwizi wa mashamba katika hii nchi ya Kenya. William Samoei Ruto, tungeomba kama akili imeruka, ambia Faruku mahali yako akukujia akupeleke Mathare. Sisi kama Wakenya tutakuja na mkate na maziwa, tuangalie mwendawazimu wetu mwenye atakuwa madha. Juu tayari ukiangalia hii jamaa, tayari hiyo ni ishara ya kwamba akili yake imepotokwa. Ukibishana na wazimu inasemekana we ni wazimu. Sasa ukiangalia Ruto na Gachagua, nani wazimu? Tunapata ni Ruto washimu. Na ndugu zingine wetu hapa ati wanatuambia hapa ati Gachagua ni wazimu, na wao wanavuka reli na kichwa ya Ruto. Sasa ukiangalia sura ya Ruto venye hata uso iko na mabonde, hiyo ni ishara ya kwamba Recho amefanyia yeye usiku mane. Ni kama Recho analalanga na msumari, si ndio? Recho analalanga na msumari usiku, anabonda bonda, anahakikisha sura ya Ruto iko na mashimo. Sasa William Samoei Ruto, jameni, siwaambie Recho aeke msumari kando, na kama ataweka misumari kando, enda ukopeshe Eugene Wamalwa huyo Recho aende walale nao Western, na tunajua kwa hakika atazaa watoto wenye wana meno mbele. Juu ukiangalia Waluhya ni watu wa kuzaa watoto wa saa, lakini Ruto yeye watoto wake wote meno ziko mbele, alafu anataka bado aendelee kutuongoza. 2027 lazima William Samoei Ruto aende kwao, na mnaoogopa kuambia Ruto ati atatuma CID. Niliwaambia kama hapa bunge letu tuko na bahati, gari hapa itakujia wapi? William Samoei Ruto, Kama unataka kutuma CID, kuna gari moshi inapitanga hapa, waeke kwa gari moshi na wasimame hapa, lakini hapa hakuna stage, hawatasimama. Sasa William Samoei Ruto, mimi ukinihitaji, mimi ni mkaaji wa Pipeline, nikujie Pipeline, mimi mwenyewe ndo nitatoa mafuta ya kunibeba. Lakini jambo la muhimu ni tupimwe afya. Juu unajua mimi nikifungiwa nyumba moja, William Samoei Ruto siwezi piga ngumi, napiga kidole. Na nikipiga kidole amezirai na ameku. Sasa mkiangalia William Samoei Ruto ametuambia ni mtu ya gym. William Samoei Ruto akiinua 25 25 50 kg hivi anakufa. Leo akienda gym peke yake, ainue mawe ya 25 anazirai. Hiyo afya yake. Kwani hiyo gym ukiangalia tu amekonda kuanzia hapa. Kwani anafungia hiyo gym inawekangwa hapa peke yake? Na kama inawekangwa hapa, tafadhali mwambie William Samoei Ruto venye atatengeneza bodi yake. Juu ako na aibu sana. Mimi nashangaa wazungu akikuja wanakuja kuona president mgani. Sisi Kenya tumesema hatuna president. Wacha Mudavadi leo, chukua usukani, at least uko na afya yenye unaweza kaa na viongozi wengine. Lakini hii ya William Samoei Ruto hapana jameni, mimi nimekataa, hapana. Na watu wa Busia poleni sana, hamkuletewa maendeleo, mliletewa mambo na kutombana na mambo na hiyo ingine. Sasa William Samoei Ruto, enda kuwa na akili, shame on you.